Shalom, shalom taifa la Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mwana kondoo ameshinda. Ninakusalimia mwana Mtanzania. Kwa majina yangu naitwa Prophetess Jocelyn, lakini mimi katika taasisi hii ni naibu mkurugenzi mkuu katika taasisi ya kumwombea rais na viongozi anaofanya kazi pamoja na rais. Katika taasisi hii leo tulikuwa na uzinduzi wa taasisi hii, lakini pia tulikuwa na maombi kwa ajili ya kumwombea rais na viongozi. Na haimaanishi kwamba tulivyoomba ndio imekomea hapo. Maombi yapo, yataendelea kuwepo na yalikuwepo. Wako wengi wanaomba, kwa hiyo tuendelee kuomba, na nikiwa kama Mtanzania lazima ninahusika katika eneo kubwa katika kuomba, kwa maana pasipo rais mimi nisingekuwepo na pasipo mimi rais asingekuwepo. Rais anatutegemea sisi na sisi tunamtegemea rais. Liko neno linasema kidole kimoja akivunji chawa. Kwa hiyo tunahitajiana. Rais anatutegemea sana. Kwa hiyo wewe Mtanzania unayenisikiliza, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kumwombea rais wa nchi, endelea kumwombea ulinzi wa Mungu, endelea kuombea viongozi wanaofanya kazi pamoja na yeye. Endelea kuiombea nchi na taifa hili la Tanzania. Pasipo maombi haiwezekani kitu chochote. Maana neno la Mungu linatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Mimi binafsi napenda maombi, naipenda nchi yangu Tanzania, nampenda rais wangu wa nchi, tena hasa akiwa ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Mungu akubariki sana.
Piga.